Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha basi unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana Tanasha Donna Oketch kutokea pale 254 nchini Kenya ameweza kufanya jambo baada ya Diamond pamoja na Zuchu kuwa karibu, na unaambiwa kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, na kama unavyojua kabisa kwamba sasa hivi ni mazungumzo ya watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii huku wakizungumzia kuhusiana na ukaribu uliopo kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha amegundua ambayo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini jinsi ambavyo inaendelea sasa hivi ni kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch amegundua nini ambacho anaweza kukifanya. Cha kwanza kabisa ameweza au sio, ameweza kuandika ujumbe kwamba msinisumbue, nipo bize, nipo bize, nipo bize, niko bize na EP yangu. Niko bize na EP yangu, na EP hiyo inaenda kwa jina la This Is Me. Inaonyesha kabisa kwamba katika EP yake maanake ni kwamba ni kama anataka kuja kufunika kiki ya Zuchu pamoja na Diamond. Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mashindano ya competition za hapa na pale inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe anataka kuja kuwa na kitu chake. Kuja kuwa na kitu chake, na kitu chake hicho maana yake ni kwamba hategemei kitu cha mtu. Na Diamond alichokifanya ni kumfanya Tanasha aweze kujitegemea toka kipindi kile alipokuwa naye. Maanake ni kwamba aweze kujitegemea, na baada ya kujitegemea inaashiria kabisa kwamba maanake ni kwamba asitegemee kabisa umaarufu wake. Kwa ndio maana tunaona Tanasha Donna Oketch inaonyesha kabisa kwamba amegundua kwamba Diamond hawezi kumsaidia chochote, na kwa jinsi ambavyo inavyoonekana ni kwamba Tanasha ameshaanza, au sio? Ameshaanza kufanya mambo yake binafsi, na inaonekana kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hataki kabisa shobo na watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho kimeonekana, Mama Dangote yeye mwenyewe aliweza kuposti picha, ameweza kuposti video. Okay, aliweza kuposti video akionyesha Zuchu pamoja na Diamond na akaandika Diamond pamoja na Zuchu wanasema twende kidole kimoja, kidole kama kidole, twende kidole mama kidole, au sio? Namna hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa Diamond na Tanasha na Zuchu wanachokifanya yeye kwa Tanasha Donna Oketch imekuwa ni tofauti kidogo. Sasa hivi kuna picha za video mpya na tunaambiwa kwamba muda wowote sasa hivi atakuja kutoa nyimbo mpya, na kwa sababu waliingia studio kuweza kujiandaa kuja kutoa kazi mpya, na kazi hizo zipo ndani na inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote amejipanga kuja kufanya kitu kikubwa. Amekuja kufanya kitu kikubwa, na kwa sababu mziki unalipa na mziki ni biashara, tunaona katika digital platform anafanya vizuri. Kila mtu ana namna yake ya kuweza kwenda mjini. Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba katika kwenda mjini inaashiria kabisa kwamba kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch yeye anachokifanya ni kuweza kuingia studio na kuweza kufanya vitu fulani, na hii anafanya tu kwa sababu hataki naye pia kuwa mbali, aweze kuwa mbali na mashabiki zake. Wengi wamekuwa wakilalamika. Kwa mfano kuna comment moja kiukweli nimeiangalia inaniambia kwamba Tanasha anatuangusha sana mashabiki zake, na inaonekana kabisa kwamba mashabiki zake wanategemea kuona nyimbo mpya kutoka kwa Tanasha, lakini kwa bahati mbaya mambo yameonekana kuwa tofauti.
Au sio? Wengine wanatamani kuona kazi mpya, lakini yeye inaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe Tanasha inaonekana yuko tofauti kabisa. Yuko kimya sana. Yani anatoa kazi taratibu taratibu. Lakini wengine wanasema kwamba ku break up pamoja na Diamond kumeweza kuleta matatizo. Au sio? Yani ku break up pamoja na Diamond, haki ya Mungu hawezi kuja kusimama katika au sio? Yani hawezi kuja kusimama katika kazi zake za kimuziki. Yani wanasema kwamba wanawake waki break up tu basi wajue kabisa kwamba katika muziki mambo yanakuwaga ni magumu. Na kuna mamoja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba jinsi ambavyo kwa kinachotokea sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba break up ya Diamond pamoja na Tanasha imeweza kuzima career yote ya Tanasha Donna Oketch, na inaonekana kabisa kwamba hataki kabisa kumpa airtime, na sio kwa namna moja ama nyingine. Inaashiria kabisa kwamba airtime inatokana na yale mahusiano, lakini kwa bahati nzuri wamefanya kazi yeye pamoja na Simba. Lakini sasa kingine ni kwamba kwa jambo ambalo linaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond halikutegemewa na wengi kwa kipindi hiki. Wengine walihisi kwamba pengine Diamond pengine atarudiana na Zari, lakini ndio hivyo tena. Diamond akaamua apite na kiki ya Zuchu ambayo watu wengine hawamfahamu. Kwa hapa anafanya promotion mara mbili. Maanake watu wataangalia ngoma za Zuchu, watu watamfuatilia Zuchu, watu wataingia katika digital platform, Audiomack, Spotify na pengine iTunes, wataangalia mziki, streams zitaongezeka vizuri, lakini pia umaarufu wake utakuwa mkubwa. Na baada ya hapo makato watakuja, watamkata kama kawaida, na watamkata kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba Diamond anataka kumkuza Tanasha Zuchu ili baadaye aje kupata faida, kwa sababu ni biashara yake. Kwa hiyo inabidi zifanye hivi ili kuweza kupata faida kwa siku za usoni. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia uniambie, je, unahisi Tanasha anaweza kutoboa katika kiki hii ya Zuchu pamoja na Diamond? Tanasha anavyoona, je, kwa jinsi alivyosimama na jinsi alivyojiwekeza, kwa jinsi alivyojiinvest, anaweza kutoboa mbele ya kiki ya Diamond pamoja na Tanasha na Zuchu? Na kingine ni kwamba je, ataendana na kasi ya mashabiki zake ambao wanaitaka kwa namna moja ama nyingine, au sio? Yeye tunaona ameingia studio. Lakini ameingia studio kwa sababu hataki kupoteza muda, au sio? Lakini unapoona wanafanya kiki Diamond pamoja na Zuchu, at the same time muda huo ndio anaingia studio kuweza kurekodi ngoma. Dondosha maoni yako katika hili, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.